Ladies and gentlemen, in the house, in the building, ameingia mwana mpotevu, sijui alienda.
Na the house. Ni muda mjaonana wewe eh?
Oh, mliona wapi?
Asi waga tunaonana.
Wapi jamani, na Peter Blessing ameokoka. Ah.
Kwani mimi na wakovu unasema au jaribu kusema nini mwende?
Una
Unasema mimi na wakovu ni maji na stima.
Maji na tena nashangaa mbona unataka kumwangusha ndugu?
Sasa.
Peter Blessing, mambo?
Yep, fresh sana vipi?
Karibu kwenye studio.
Asante nashukuru.
Ati Clemo mnakutana naye wapi? Eh? Eh?
Achana nayo.
Eh?
Karibu sana bro lakini.
Asante bro, asante.
Ah, tena hii tumefichwa yani. Hey, haikai vizuri.
Ay, fresh tu.
Niambie lakini za muda.
Niko kupiga kazi. Yeah.
Umepotelea wapi hapa mjini? Umekuwa ukifanya shughuli zipi?
Mziki tu na shughuli zingine tu hapa na pale kutafuta riziki. Yeah.
Kama hapa na pale na maana gani?
Kwa sababu mara mwisho ulikuja hapo umetuambia shule ambayo unafanyaje kwenye watchman ile time.
Yeah.
So sasa hizi unafanya shughuli gani?
Naandika mziki, naandikia watu ngoma sana.
Mhm. Oh, unaandikia wasanii wengine?
Oh.
Yeah.
Aha.
Alafu pia shughuli tu biashara biashara nini nguo kidogo. Yeah.
Kwa hivyo ukiandikia watu muziki wanakulipa pia.
Hataki kutuambia hizo.
Hey, ni kazi hiyo.
Oh.
Ngoma za Injili ama pia hizi za mapenzi?
Zozote tu mi naandika.
Ama tagenge tunaandika, kwani iko nini?
Yoyote ikikuja si ni kazi. Yeah.
Ulikuja vizuri kwa kasi, kisha ukaja ukawa hauonekani.
Naam, naam. Sionekani, naam.
Nini hasa kilikuwa kimetokea?
Unajua kwa maisha kuna ups and downs. So lebo yenye nilikuwa nafanya nayo kazi nikatoka, kukakuwa na misunderstanding kidogo, ikabidi sasa nimechukua break kama karibu miaka 2 hivi. Yeah.
Na yote hata hapo ndo ikabidi tena umefungua YouTube yako mpya.
Okay.
Nimefungua kama mbili hivi.
Mhm.
Nikafungua ya kwanza mara sijui imehakiwa nini, nikafungua ingine yenye niko nayo sahii.
Mhm.
Sasa Instagram nilikuwa nikifungua napata ziko sijui kama 10 aisee.
Mhm. Ina maana hata ule muziki ambao uko ulifanya ukiwa kwenye ile management ambao ulitoka, pia huu muziki uliwacha huko.
Yeah. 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 Niliwacha kila kitu.
Ikabidi uanze upya tena.
Nimeanza fresh.
Kulikuwa na, tukibaki hapa hapo kwa hiyo story manake na uzito.
Yeah.
Jina lako Peter Blessing ilikuwa inasemekana ni jina ulipewa kule ukiwa kwenye lebo ya Bahati, na ikawa inasemekana haustahili kulitumia, ila bado naona unaitwa hivyo tu.
Peter Blessing. Kikweli hiyo si kweli hiyo, sababu Peter Blessing, nyimbo kama Nasubiri nilirecord before hata nisainiwe, na nilikuwa tayari na Peter Blessing. Unaona, nilianza kujiita kwanza nikiwa shule, sababu tulikuwa na band kitambo Voi, mimi na rafiki zangu wengine wawili, ndo hapo tulianza mziki.
Mhm.
Bahati mbaya mmoja akafariki, sasa tukabaki wawili.
Ah, pole.
Sasa mimi ndo nikakuja huku Nairobi.
Mhm.
Yeah.
Mm. So
So ulikuwa unajiita kwanza kitambo.
Yeah.
Okay.
mlipelekana mpaka mahakamani, kulikuja kwendaje?
Mwanzo kabla ilikushaje? Ilianza ilikuwa ni nini ile?
Oh.
Waru ni nini iliwapeleka kotini?
Okay, nilitoka kwenye nilikuwa, so kulikuwa na mkataba. Alafu kuna vitu ambavyo havikuenda sawa, ikabidi nimeshtakiwa, unaona. Sasa kushtakiwa nayo pia iko ukweli, sababu mambo yalivyoenda mahakamani nini, mwisho wa siku tu nani jaji akaona tu hii ni kitu watu wanafaa wakae chini waongee. Yeah.
Mm.
Ulikuwa accusations zako ni zipi now that sasa hivi kesi haiko kotini?
Accusation chenye nilishtakiwa nacho.
Mm.
Okay, ilikuwa obtaining milioni 2.
Oh, obtaining milioni 2 kivipi?
Yani eti ni hiyo kuramba milioni 2, yeah.
Uliziramba ama? Uliba? Ha.
Kesi ilikuwa ya wizi.
Lakini yani ile by force, yani kama uko man fulani.
Yaani pesa zilipotea ama inakuwaje?
Oh,
Yeah.
Uliwakoni?
inaitwa obtaining 2 million by pretense.
Hiyo sasa.
Hiyo mimi leo kidogo najua hapa na pale.
Yeah.
Ha.
Okay, tuipatie habari jamani.
Yeah.
Aha.
Alafu after hiyo, okay, mi sikuwa najua kama nitaendelea na mziki soon, sababu Iliniumiza sana.
Mm.
Alafu sikuwa najua kama kesi itaisha haraka hivyo. Unaona, sababu watu wengi walikuwa wananiambia, kesi zinaendaga hata miaka 10, hata miaka sijui 20.
Mm. Mm.
Unaona, bahati nzuri tu yani haikuwa ukweli. Sasa ya ikabidi tu iishe, imaliziwe tu haraka haraka.
Mm. Mhm.
So ilishaje? Ilibidi mmekubaliana mje mmalize nje ya koti ama ilikuwaje?
Koti ndo iliamua.
O, koti yenyewe ndio iliamua.
Koti yenyewe ndo iliamua. Yeah.
Kwa hauna kesi ya kujibu.
Yeah.
Oh.
Okay. Hiyo inaitwa Pambio, Clemo. Tunaimba Pambio.
Pambio.
Yes.
Oh.
Very good music. Hii uko peke yako?
Yeah.
Umeandika uko kwenye kipindi gani katika maisha yako?
Hii ilikuwa hata ni cover, ilikuwa cover. Bahati original, Bahati aliimba na Deno. Sasa hiyo siku alienda kurecord, nilikuwa nataka niimbe na wao.
Mm. Mm.
Akaniambia tulia kwanza wewe bado.
Mm.
Sasa walivyoimba, walivyotoa, sasa nikaingia studio nikafanya cover.
Mm.
Sasa walivyokuja wakaisikia wakaipenda hata kuliko hiyo yao. Yeah.
Speaking of Bahati, mtu ambaye mlipelekana mpaka maeneo ya kotini, kesi ilikuwa covered even by the mainstream media.
Yeah. Yeah. Yeah, yeah. Yeah, yeah.
Ni mshikaji wako kufikia sasa?
Huwa hatuongei lakini hatuna nini, hatujakosana vile yani. Sahii tuko sawa.
Mm.
Yeah.
Ushakutana naye tangu mtoke kotini?
Sijawahi kutana naye. Yeah.
Mm. So, oh, but hauna, unasema hauna kinyongo na yeye.
Sina kinyongo naye.
Maanake kesi ile ilifanya muziki wako kushuka chini, ukawa haupatikani, hata sisi huko kwenye maredio, hatukusikii.
Sana, yeah. Yeah.
Impact ilikuwa gani?
Haikuwa rahisi, haikuwa rahisi.
Mm.
Mi mpaka nilifikiria kubadilisha jina.
Ah.
Nikasema wacha ama Peter Blessing ama ni Nuksi jina, acha nichukue ingine, lakini mwisho wa siku nashukuru sana mamangu, amekuwa akini encourage sana na kuniombea.
Mm. Mm.
Ndio mpaka sasa nimerudi hapa, aisee siamini.
Mm.
Yeah.
Mm. Mm.
Ushafikiria mpaka kurudi nyumbani labda? Utaita?
Sijawahi, sijawahi.
Mzinyi.
Ai, naenda mzinyi kufanya nini?
Sema mzinyi hapaendeki.
Ai, hapana.
Ni kitu gani ambacho ulikuwa unakipitia ama ni muda, what were you feeling wakati huo wote makotini, habari zimezagaa huku na kule, ulikuwa unakipitia kipindi gani?
Yani nilikuwa na stress ingi. Kwanza sikuwa napenda kuongea na mtu, nilikuwa napenda tu kukaa peke yangu.
Mm. Mm.
Na kila mara nilikuwa napenda kuomba, lakini nalia mpaka ikafika time hata siwezi omba.
Mm.
Nikitaka kuomba naanza kulia nawacha tu. Sema sasa mziki sasa nuksi gani, unaona?
Mm. Mm.
Yaani haikuwa rahisi, kiukweli haikuwa rahisi. Sema ni ile sijawahi ile kulia nini kwa vyombo vya habari nini, lakini kwa ground haijakuwa rahisi.
Mm. Yeah.
Yeah.
Okay. Kwa hivi sasa uko katika nafasi gani katika maisha yako?
Sahi najivunia kwanza.
Mm.
Yaani nikiona nimerudi sasa hivi. I see, hakuna kitu haiwezekani, unaona?
Mm.
Na dream zangu yani sasa ndo ziko, yani ndo ziko strong sana. Yani najua yani kama Mungu amenipitisha pale, basi naenda kwenye naenda.
Mm. Mm. Mm.
Yeah.
Saizi uko na usimamizi mwingine ama uko kivyako tu?
Sasa niko kivyangu tu.
Mm.
Unajisukuma mwenyewe?
Mwenyewe tu.
Okay.
Yeah.
Tuko naye Peter Blessing and ni msanii wa Injili hapa nchini. Ile sauti yako we ni soprano ya juu ile ama nini? Inaitwaje? What?
Ai, asante.
Inaitwaje hiyo key yako?
Ai, mimi hata sijui. Huwa naimba tu.
Bora iko tu.
Huwa naimba tu.
Bora itoke kwa iwe yako cheza kwa redio.
Bora naimba, naimba, naimba vizuri basi hiyo.
Unaruhusiwa kucheza nyimbo ambazo ulizitoa chini ya usimamizi ama kuziperform rather ukiwa chini ya usimamizi wa EMB.
Yeah, huwa na perform.
Mm.
Yeah.
Okay. Walikuruhusu ama hiyo conversation haiku happen?
Haiku happen lakini huwa na perform.
Mm.
Hata na post wanaona.
Mm.
Yeah.
Okay.
Yeah.
Big tune, big tune, Zawadi. Ngoma ya Size 8 of course featuring Peter Blessing. Tuko naye hapa ndani ya studio. DJ Young alicheza last week. I'm like, oh my God, whose song is that?
Yeah.
Akaniambia ni yako na Size 8. Ngoma kubwa.
Asante. Nashukuru, nashukuru.
Tueleze jinsi ilivyo Size 8 tangu amekupigia mpaka mmetengeza ngoma.
Nilikuwa huu mwaka ukianza nilitoa ngoma inaitwa Tamtam.
Mm.
Sasa Zita akaisikia.
Mm.
Alivyoisikia akanipigia simu kesho yake akaniambia Peter ni aje, nikamwambia poa.
Mm.
Kwanza alivyonipigia mimi nilishtuka, kwanza nikafikiria ama hiyo ngoma nimechoma, na nipigia kuniambia hiyo ni nini umeimba?
Oh. Eh.
Kapata ananiambia ngoma yako imekuwa kwa repeat mode kwangu kuanzia utoe.
Mm.
So nilikuwa nataka tuingie studio tufanye kazi, niko na album natoa.
Mm. Mm. Uh-huh.
Mi hata sikukataa, nilikuwa na shughuli hiyo siku town, nika cancel, tukaingia studio.
Uh-huh.
Yeah, tulivyoingia pale hatukuwa hata na idea, tulikuwa tunashindwa tunaenda kuimba ngoma inakaaje.
Mm. Mm. Mhm.
Sasa tulivyofika tukaomba kwanza, tulivyoomba sasa ndo Jackie B akacheza beat fulani hapo, tuka vibe, tukasema hii nzuri.
Mm. Mm.
Ndo sasa akasema si tuimbe kitu ya harusi, unajua ngoma yenye tutacheza kwa maharusi nini.
Mm. Mm.
Akasema sawa, tukaanza hapo ku vibe nini na tuka come up na Zawadi Yangu.
Very good song, eh?
Yeah.
Ulikuwa unamuulizaje Clemo?
Alikuwa anamuuliza umehusika kwenye uandishi wote labda upande wa Size 8 kwenye ngoma mama yeye mwenyewe pia alikam up na mistari zake.
Tulishirikiana ya. So naweza sema sote tulichangia.
Okay.
Yeah.
Wewe mwenyewe umesikia watu wamependa ngoma. I've seen several celebrities sharing.
Sana.
Me first time DJ anacheza, I'm like, that's good music.
Asante, asante.
Unajisikiaje kuwa katika baadhi ya ngoma kubwa sana za muda huu?
Najisikia vizuri na pia ni challenge.
Mm.
Sasa hiyo sasa niendelee na hiyo pesa. Sasa next ni tuwe ingine kali zaidi.
Okay.
Unaona? Sasa pia mimi ni challenge, mimi naona challenge kama hiyo.
Okay.
Yeah.
All right. Ndani ya Radio Maisha tuko naye Peter Blessing. Zawadi Yangu ndo ngoma ambayo sasa hivi inapatikana wapi by the way?
Iko YouTube, iko Boomplay, iko kila mahali.
Mm.
Uende tu search Size 8 Reborn feat Peter Blessing.
Mm. Mhm.
Utaipata hapo.
Okay. Peter, watu wamekusikia unasema umerudi kwenye sanaa sasa hivi, watu wakupate wapi kwenye mitandao kabla tufungue laini za simu uonge nao?
Yeah, Instagram Peter_Blessing 254, Facebook Peter Blessing KE, YouTube Peter Blessing, TikTok Peter Blessing 254.
Mhm.
Wani support, wani support, wani support.
Mm. Wakusupport kwa nini?
Sababu mazuri ni mengi yanakuja.
Mm.
Yaani ni kazi tu sasa.
Mm. Kuwa katika gospel industry, nasikia huwa kuna vikosi kule. Zinaitwa ni cartels ama ndio vikosi? Nasikia kupenye na kuanga ngumu sana.
Yeah. Sana, sana.
Experience yako imekuwa namna gani up until now?
Sana. Haijakuwa rahisi, kweli haijakuwa rahisi.
Mm.
Lakini so far so good, nashukuru Mungu. Kuna mahali sikuwa nafika, sasa at least nafika, nikisikia ngoma yangu nacheza nasikia vizuri.
Mm. Mm. Mm.
Yeah.
Tuko mbele pamoja.